Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba alijaribiwa kama sisi lakini hakutenda dhambi. Alijaribiwa kama sisi lakini hakutenda dhambi. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kuna watu ambao wanafikiri kuwa Yesu hakuwa mwanadamu, ndio maana aliweza kuishi maisha matakatifu. Kuna watu ambao shetani anawadanganya kwamba Yesu hakuwa mwanadamu na ndio maana aliweza kuishi maisha matakatifu. Ndio maana aliweza kuishi maisha matakatifu. Kwa kuna mambo ambao wanayahalalisha kwa sababu wanafikiri kwamba wao Yesu alikuwa ni mtu tofauti sana na wao. Tofauti sana na wao. Lakini ukweli ni kwamba ili Yesu awe na sifa za kutuokoa ilibidi afanane na sisi. Ilibidi afanane na sisi 100%. Kwa hiyo Yesu alikuwa mwanadamu 100%. Yesu alikuwa mwanadamu 100%. Ili Yesu awe na sifa ya kutuokoa sisi, ili Yesu awe na sifa ya kutukomboa sisi, ilibidi afanane na sisi 100%. Ilibidi afanane na sisi. Ilibidi afanane na sisi. Kwa kufikiri kwamba Yesu aliweza kuishi maisha matakatifu kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kumbuka kwamba na wewe pia ni mwana wa Mungu. Kumbuka kwamba na wewe pia ni mwana wa Mungu. Maana maandiko yanasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wana wa Mungu. Aliwapa uwezo. Kwa hiyo yote anayeokoka ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Kwa kufikiri kwamba Yesu aliweza kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu ni udanganyifu wa shetani, ni uongo wa shetani. Yesu alikuwa mwanadamu 100%. Aliweza kuishinda dhambi akiwa mwanadamu 100%. Mwanadamu 100%. Alikuwa mwanadamu kama wewe. Tusome maandiko Waebrania 2:16 mpaka 17. Anasema maana hakika hatwai asili ya malaika. Maana hakika hatwai asili ya malaika, bali atwaa asili ya mzao wa Ibrahim. Hivyo limpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi kwa watu wake. Maana hakika hatwai asili ya malaika. Tafsiri nyingine Biblia zingine za Kiingereza kwamba hatwai asili ya Elohim. Sasa Elohim ni Mungu. Kwamba hatwai asili ya Mungu, bali atwaa asili ya mzao wa Ibrahim. 17, hiyo 2:17, Waebrania 2:17, hivyo ilimpasa afananishwe na ndugu zake katika mambo yote. Kwamba Yesu ilimpasa afanane na sisi, ndugu zake ni sisi. Ilimpasa afanane na sisi katika mambo yote. Katika mambo yote. Kwa hiyo Yesu angekosa sifa ya kutuokoa endapo asingefanana na sisi. Kwa hiyo ilibidi azaliwe kama sisi tunavyozaliwa. Ilibidi aishi kama sisi tunavyoishi. Yesu alikuwa mwanadamu kama wewe ulivyo mwanadamu. Alikuwa anasikia njaa, wakati mwingine alikuwa anachoka analala. Lakini alikuwa na mwili huo huo ulionao. Miili hii tulionao ndio ambao Yesu alikuwa nao. Tunaposoma Waebrania 2:11 akasema maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa hiyo Yesu aliweza kushinda dhambi kama mwanadamu. Yesu aliweza kushinda dhambi akiwa kwenye mwili huu ulionao. Hakuwa na mwili, hakuwa na mwili wa tofauti, alikuwa na mwili huu. Alikuwa na mwili huu. Waebrania 2:17, 2:17 anasema hivyo ilimpasa afananishwe, ilimpaswa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Ilimbidi Yesu afanane na sisi, azaliwe kama sisi tunavyozaliwa, awe na mwili kama sisi tulivyo na mwili. Alizaliwa kama wewe ulivyozaliwa. Yesu alikuwa roho na alikuwa na nafsi na alikaa ndani ya mwili kama wewe ulivyo na roho, una nafsi na unakaa ndani ya mwili. Yesu alijazwa Roho Mtakatifu kama wewe ulivyojazwa Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kingine cha tofauti ambacho Yesu alikuwa nacho. Alijazwa Roho Mtakatifu kama wewe umeokoka, najua umejazwa Roho Mtakatifu, na Yesu alijazwa Roho Mtakatifu kama wewe ambavyo umejazwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu aliyokuwepo ndani ya Yesu ndiyo aliyemwezesha kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Na huyo Roho Mtakatifu yupo ndani yako. Yupo ndani yako. Yesu alizaliwa kama sisi tulivyozaliwa.
Yesu alikuwa na roho, alikuwa roho. Yesu alikuwa roho na alikuwa na nafsi na alikaa ndani ya mwili. Mwili aliokuwa nao Yesu sio tofauti na mwili ulionao. Mwili huo ambao unakutumikisha wewe kwenye dhambi, unaotumikisha watu wengi kwenye dhambi, ndio mwili huo huo ambao Yesu alikuwa nao. Ambao Yesu alikuwa nao. Alijaribiwa kama sisi, lakini hakutenda dhambi. Lakini hakutenda dhambi. Na kwa nini maandiko Roho Mtakatifu anamsukuma Paulo kuandika haya? Kwamba kuna watu ambao wanapojaribiwa wanatenda dhambi, wakifikiri kwamba Yesu alijaribiwa hakutenda dhambi kwa sababu yeye alikuwa tofauti na wao. Ukweli ni kwamba Yesu alikuwa mwanadamu 100%. Alikuwa ni roho, alikuwa na nafsi, aliishi ndani ya mwili. Kama wewe ulivyo na roho, kama wewe ulivyo roho, una nafsi na unaishi ndani ya mwili. Mwili huo huo, mili hii tulionayo ndio ambao na Yesu alikuwa nao. Alikuwa hana mwili tofauti, lakini aliweza kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Alijaribiwa, lakini hakufanya dhambi. Aliishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Yesu alijazwa Roho Mtakatifu kama wewe ulivyojazwa Roho Mtakatifu. Kama wewe ulivyojazwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu aliyekuwepo ndani ya Yesu ndiye aliyemwezesha kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Na Roho Mtakatifu huyo huyo yupo ndani yetu. Yupo ndani yetu. Mwili huu ambao unawatumikisha watu wengi kwenye dhambi ndio mwili ambao Yesu alikuwa nao. Ndio ambao mwili Yesu ambao alikuwa nao. Kwa hatuna sababu ya kuhalalisha dhambi kwa sababu tukifikiri kwamba Yesu alikuwa ni tofauti sana na sisi. Maandiko yanasema kwamba ilimbidi afanane na sisi, afanane na sisi katika mambo yote. Anasema hatwai asili ya malaika, hatwai asili ya Elohim, hatwai asili ya Mungu, bali atwaa asili ya mzao wa Ibrahim. Ya mzao wa Ibrahim. Yesu alizaliwa kama sisi tunavyozaliwa. Yesu alikuwa na miili kama sisi tulivyo na miili. Yesu alikuwa roho, ana nafsi na alikaa ndani ya mwili. Yesu alijazwa Roho Mtakatifu kama ambavyo sisi tumejazwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu aliyekuwepo ndani ya Yesu ndiye aliyemwezesha Yesu kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Na huyo Roho Mtakatifu yupo ndani yetu. Yupo ndani yetu. Yupo ndani yetu. Kwa shetani asikudanganye kwamba Yesu aliweza kuishi maisha matakatifu kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu, na wewe pia ni mwana wa Mungu. Maana sababu wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Lakini pia tunaposoma kwenye Zaburi 82 mstari wa 6 anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana waliye juu. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana waliye juu. Na wana waliye juu. Yesu alijaribiwa kama sisi tunavyojaribiwa. Lakini Yesu hakutenda dhambi. Lakini kuna watu wengi wanapojaribiwa wanatenda dhambi. Lakini Yesu alikuwa anaweka kielelezo akiwa kama mwanadamu, kama wewe ulivyo na mwanadamu, akiwa kwenye mwili huu ulionao wewe. Hakuwa na mwili wa tofauti na wa tofauti, alikuwa na mwili huu tulionao. Alijaribiwa kama wewe, lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo na wewe unaweza kujaribiwa lakini usitende dhambi, kwa sababu Yesu alikuwa mwanadamu 100%. Alizaliwa kama wewe ulivyozaliwa. Alijazwa Roho Mtakatifu kama ambavyo wewe umejazwa Roho Mtakatifu. Kilichompa ushindi Yesu dhidi ya dhambi ni Roho Mtakatifu aliyokuwepo ndani yake. Na Roho Mtakatifu yupo ndani yako. Yupo ndani yako. Yupo ndani yako. Yupo ndani yako, ndani yako. Tunaposoma Waebrania 4:15 anasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana na nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi bila kufanya dhambi. Waebrania 4:15. Waebrania 4:15 kwamba Yesu alijaribiwa sawa sawa na sisi lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo Yesu ambaye alikuwa mwanadamu 100% alijaribiwa sawa sawa na sisi tunavyojaribiwa bila kufanya dhambi. Hivyo na sisi tuna uwezo wa kuishinda dhambi, kuishinda dhambi kama Yesu alivyoishinda dhambi. Kwa sababu chochote alichokuwa anafanya alikuwa anaweka kielelezo kwamba kama kwake, kama yeye ameweza kushinda dhambi, na sisi tuna uwezo wa kushinda dhambi. Kama wewe umeokoka, asili ya Mungu ipo ndani yetu. Asili ya Mungu ipo ndani yako. Kama ambavyo asili ya Mungu ilikuwepo ndani ya Yesu, Vile vile asili ya Mungu ipo ndani yako. Na ndio maana Petro akasema kwamba tumefanyika washirika wa tabia za uungu. Asili ya Mungu ipo ndani yako. Kama wewe umeokoka, Roho Mtakatifu aliyemwezesha Yesu Kristo kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi yupo ndani yako. Kwa hiyo ni vema kujua kuwa baada ya kuokoka dhambi haina nguvu tena juu ya maisha yako. Juu ya maisha yako. Ni vema kujua. Kumbuka hilo neno kujua. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. My people perish for lack of knowledge. Sio kwamba watu wanaangamizwa kwa sababu shetani ana nguvu au kwa sababu ni dhaifu, kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa sababu ya kukosa maarifa. Ukiujua ukweli, ukweli unakuweka huru. Kwa unachotakiwa kujua kwamba baada ya kuokoka dhambi haina nguvu tena juu ya maisha yako. Usipojua kuwa dhambi haina nguvu juu ya maisha yako, baada ya kuokoka utaendelea kutumikishwa na dhambi. Yohana 8:32 anasema kwamba tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itauweka huru. Ukweli ndio unaotuweka huru, unatuweka huru na dhambi, unatuweka huru na dhambi. Lakini pia ni vema kujua kwa Yesu, ni vema kujua pia kwamba Yesu alikuwa Mungu 100% pia. Alikuwa Mungu 100% pia. Kumbuke mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa Mungu ni Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, maana wewe ni Mungu. Mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa Mungu ni Mungu. Na ndio maana nimesema kwenye Zaburi 32 82, Zaburi 82:6 anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wale juu. Wana wa Israeli walimhukumu Yesu kwa sababu ya kujiita yeye mwana wa Mungu. Hakujiita yeye mwana wa Mungu, kujiita yeye ni kama Mungu. Kujiita Mungu. Anasema kwamba sisi hatukushtaki kwa neno lolote, lakini kwa sababu wewe uliye mwanadamu ambaye tunakujua, tunawajua wazazi wako. Tunamjua Yusufu, tunamjua Mariamu, wazazi wako. Wewe unajifanya kwa Mungu. Na ndipo Yesu akasema kwamba haijaandikwa kwenye torati yenu kwamba ninyi ndinyi miungu. Ninyi ndinyi miungu na wana waliye juu. Mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa Mungu ni Mungu. Asili ya Mungu ipo ndani yako. Uwezo wa kushinda dhambi upo ndani yako. Unachotakiwa ni kujua, unachotakiwa ni kujua. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru, itaweka huru na dhambi, itaweka huru na dhambi. Asili ya Mungu ulipookoka ipo ndani yako. Asili ya Mungu ulipookoka ipo ndani yako. Na ndio maana Petro akasema kwamba tumefanyika washirika wa tabia za uungu. Tumefanyika washirika wa tabia za uungu. Zaburi 32:6, 82:6 anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana waliye juu. Na ukaendelea kusoma anasema lakini mtakufa kama wanadamu. Maana baada ya kuokoka wewe ni zaidi ya mwanadamu, lakini kwa sababu ya kutokujua anasema utakufa kama mwanadamu. Kama wanadamu. Kama wanadamu. Tunaposoma kwenye Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 4:8, Samueli wa kwanza 4:8, Samueli wa kwanza 4:8. Anasema ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Sasa maadui wa wana wa Israeli waliposikia taarifa kwamba wana wa Israeli, waliposikia taarifa za wana wa Israeli walitetemeka, mioyo yao ilitetemeka, mioyo yao ilitetemeka. Anasema ni nani atakayetuokoa na miungu hawa walio hodari? Kwa wana wa Israeli waliitwa miungu, waliitwa ni miungu iliyo hodari. Anasema hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna. Mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa Mungu ni Mungu. Asili ya Mungu ipo ndani yako. Uwezo wa Mungu wa kukuwezesha wewe kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi upo ndani yako. Alijaribiwa kama sisi pasipo kutenda dhambi. Alijaribiwa kama sisi pasipo kutenda dhambi. Kuna wewe utajaribiwa lakini usitende dhambi. Utajaribiwa lakini usitende dhambi. Maana Yesu aliweka kielelezo kwamba kama yeye aliweza kujaribiwa kama mwanadamu mwenye mwili kama sisi, alikuwa kwenye mwili kama sisi, alikuwa kwenye mwili kama sisi, lakini hakutenda dhambi. Maana inawezekana na sisi tutakajaribiwa lakini tusitende dhambi. Kama umeokoka una uwezo wa kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Na ndio maana Yesu alisema kwamba tukiamini tutafanya hata zaidi ya yale aliyofanya. Usikubali kuongozwa na nyumba yako, usikubali kuongozwa na mwili wako, bali jizoeshe kuongozwa na Roho. Baada ya kuokoka, Jihesabu ya kwamba wewe ni mfu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Ndugu, kama umeokoka, wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena, na dhambi haina nguvu juu ya maisha yako. Cha msingi ni kujua ukweli huu. Watu wengi wanatumikishwa na dhambi kwa sababu ya kutokujua ukweli, sio kwa sababu shetani ana nguvu, kwa sababu ya kutokujua ukweli. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itauweka huru. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli utaweka huru. Siri ya ushindi wetu dhidi ya dhambi ni kujua ukweli. Usipojua ukweli utatumikishwa na dhambi. Usipojua ukweli hautaishi maisha ya ushindi. Hautaishi maisha ya ushindi. Yesu alijaribiwa kama sisi, lakini hakutenda dhambi. Na wewe una uwezo wa kujaribiwa, una uwezo wa kuishi maisha matakatifu hata kama unapitia kwenye majaribu mbalimbali. Yesu akasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwamba mimi nimeushinda ulimwengu. Na kama Yesu aliushinda ulimwengu na kila kitu alichokuwa anakifanya alikifanya kwa ajili yetu, na sisi tuna uwezo wa kuushinda ulimwengu, tuna uwezo wa kuishinda dhambi. Dhambi haina nguvu juu ya maisha yetu. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu siku zote katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki mno kwa kusikiliza mafundisho haya. Naamini kwamba umebarikiwa na haya mafundisho. Naendelea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu siku zote. Endelea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu siku zote. Endelea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu siku zote. Na unaweza ukanifuatisha maneno haya. Na haya maneno ambayo unanifuatisha basi uwe ni ukiri wako kila siku. Sema, utu wangu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, nisitumikie dhambi tena. Rudia tena, utu wangu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, nisitumikie dhambi tena. Na sitatumikia dhambi tena kwa jina la Yesu. Mimi ni mfu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Dhambi haitanitawala mimi, maana sipo chini ya sheria, bali nipo chini ya neema. Ukiri huu kila wakati adui anapokujaribu, unafungua kinywa chako na kusema kwamba utu wangu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, nisitumikie dhambi tena, na sitaitumikia dhambi tena kwa jina la Yesu. Mimi ni mfu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Dhambi haitanitawala mimi, maana sipo chini ya sheria, bali nipo chini ya neema. Neema ya ushindi dhidi ya dhambi na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwamba Ukristo sio kwa ajili ya watu ambao wanakaa kimya. Kila wakati unapojaribiwa kwenye eneo lolote lile, fungua kinywa chako. Kila wakati unapojaribiwa kwenye eneo lolote lile ambalo ni chukizo mbele za Mungu, fungua kinywa chako. Ukiri wetu, kuna nguvu katika ukiri. Kila unapofungua kinywa chako na kusema kwamba utu wangu wa kale usulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, nisitumikie dhambi tena, nisitumikie dhambi tena, basi kuna kitu kinaumbika ndani yako. Kuna kitu kinaumbika ndani yako. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Yesu alikwisha shinda kila kitu. Uwezo wa kushinda dhambi upo ndani yako. Uwezo wa kuishi maisha matakatifu upo ndani yako. Na Roho Mtakatifu akuendelee kukuimarisha kila itwapo leo katika jina la Yesu.